Saying that some of the letters that they forward to the Speaker of the Senate, that is Amason Kingi, sometimes are not responded to. We're following on that, and we'll be giving you a comprehensive once we get a comprehensive one on that story. Moving on now to other stories, the youth in Kilifi have challenged the government. Aside from that, rather, Mombasa Governor Abdulswamad Sharif Nassir today led a landlord tenancy agreement conversation between land and property owners in Mjambere Ward, Kisauni constituency to solve the long land injustice in the area. Speaking in the meeting, the governor confirmed that the county had proposed a bill to put into place the Ardhi Fund to assist property owners purchase land and also achieve a win-win situation for the two parties. The meeting was joined by Suluhisho Arshi organization, which also owns property and land.
Bwana, ninakualika ukatuongoze wewe katika kila kipindi.
Kaunti ya Mombasa itaingilia kati. Ikishaingilia kati, iweze kutoa thamani ya ile ardhi kupitia government value. Tuangalie tuseme ya kwa hapa ardhi hii value yake ni hii, lakini kwa sababu kuna mambo fulani fulani ardhi tutakaokulipa ni hii. Kisha hii inasema mapato ya land rates tunayoyapata kiwango fulani tukiweke kando, kile amana itumike kununua ardhi kwa wale ambao wako tayari kuweza kuuza ardhi zao.
Umeona leo kuna mwenye shamba yuko tayari kupeana hati miliki zake. Kwa sababu gani? Hii biashara ya ground rent haimsaidii mtu yeyote. Ni biashara ambayo ukiifuatilizia kwa undani ni dhuluma, ni katika dhuluma za kihistoria. Ndio maana kuna umuhimu hili jambo lifikie kikomo, watu waanze kulizungumza.
Sasa ninakuwa niko hapa naishi, lakini sina thamani na hapa ninapokaa. Uoga tu nilionao, kila nikienuka mimi roho yangu haiko sawa, sina amani kabisa.
Sasa hii tumekuwa sasa tutalala usingizi mnono, kwa sababu tunaona sasa mwelekeo uko katika Kisauni hii.
Now, a team of women